Ya kwamba hakuna mtu atakaye kudhuru kwenye mji huu wa Nemba. Hakuna mtu atakayefunga madhabahu ya Bwana. Hakuna mtu atakaye kuondoa. Hakuna mtu atakaye kudhuru kwa namna yote. Simama, songa mbele, hubiri habari njema. Usiangalie maneno ya watu, usiangalie kubeza kwao, kutukana kwao, kudhihaki kwao. Wako watu kutoka Muleba watakuja hapa wajifunze. Wako watu kutoka Mwanza, kutoka Mbeya. Alikuwa anawaona wote, na kwa wengine ambao hata sasa hawajaonekana na hawajakanyaga hapa, hata sisi hatujaenda kwao, lakini Mungu anawaona na anawajua, na nia yake ajitafutie kundi moja chini ya mchungaji mmoja Yesu Kristo aliye hai, ili atupeleke kwake wale walio tayari kuisikia sauti yake. Anasema kondoo waisikia sauti ya Bwana wao. Wale wote wanaoweza kusikia sauti ya Bwana kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya sauti, kwa neno la ufunuo, kwa neno la kinabii, hao ndio Bwana anawatafuta ili ajitengenezee kundi wawe na sifa ya kumlaki Bwana, awasafishe sana, wafae kuingia mji mtakatifu Yerusalemu. Kwa hiyo sikuogopa. Vitisho vilivyokuwepo hapa vilikuwa vitisho vya kuua mtu. Mara tunaua watoto, mara tutachinja wote ndani ya kanisa. Humu. Kwani nadanganya? Si hata jana juzi ulisikia hapo tutakunywa damu. Waliongea kila uongo, wengine kuna nyoka madhabahuni. Wewe tangu umeingia hapo umeiona nyoka? Kuna nyoka, kuna nyoka madhabahuni, kila aina ya maneno, kila aina ya vitisho. Lengo waue kazi ya Mungu, waue madhabahu ya Mungu. Lakini aliyenitia moyo ni Yesu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu, kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia sauti, kupitia mafunuo, kupitia neno lake. Akaniambia usiogope, songa mbele. Na mimi nikasimama nikapaza sauti, nikamwambia walio tayari, hebu tusonge mbele pamoja nao, wala tusiogope hao watishao kwa maneno yao, tusiwaogope. Anamwambia Yoshua tena, wewe ni hodari na moyo wa ushujaa, ni wewe utakayewafikisha watu hawa mji wa Kanaani.